Sasa tarehe 27 mwezi Machi mwaka 2026, Iran walifanikiwa kufanya shambulizi hatari sana la coordination kati ya makombora ya ballistic 6 pamoja na drones 29 kwenye airbase ya Marekani ambayo ipo ndani ya Saudi Arabia. Hii ni airbase kwa jina la Prince Sultan Airbase, umbali wa kilomita 600 hivi kutoka Iran. Sasa air defense za Saudi Arabia zilijaribu kutungua baadhi ya makombora ya ballistic, lakini yapo aliyoweza kupenya na kufanikiwa kulenga target yake. Matokeo ni kwamba kombora moja la ballistic lilipiga nyumba ambayo ipo kwenye hii airbase na wanajeshi karibia 15 wa Marekani walipata majeraha. Sasa hizi drones za Iran ndo zilifanikiwa kufanya uharibifu mkubwa kwenye ndege za Marekani. Hii ni ndege kwa jina la E3 Sentry AWACS. Okay, ukiona hapa hutaijua vizuri sababu iko kwenye hali mahututi hapa, na imekuwa hivi baada ya kupigwa na drone. Hii ndege ndio hii hapa na kuonyesha kwenye picha hapo. Hii ni AWACS kama nilivyosema, ni ndege ambayo kazi yake ni kupaa na radi inayozunguka ili kuweza kuona eneo kubwa la uwanja wa vita, yani kuangalia kama kuna ndege adui imepaa sasa hivi na inaelekea wapi, au hata kutrack makombora ya ballistic ili kujua yamefyatuliwa kutokea wapi na kuzipa hizi data jeti za kivita ili ziende kufanya mashambulizi kwenye ile eneo, lakini pia kuzipa hizi data mifumo ya ulinzi wa anga, na mifumo ya ulinzi wa anga ikipewa hizi data inamaanisha kwamba moja kwa moja itakuwa inajua ili kombora limetokea wapi. Kwa hiyo itakuwa na uwezo wa kuplot ile trajectory na kuweza kuintercept ili kombora kiurahisi. Kwa hiyo hii ni ndege ambayo ni muhimu sana kwenye uwanja wa vita na thamani yake ni dola zaidi milioni 300, kwa hiyo sio mchezo. Hizi ndege Marekani waliacha kuzitengeneza mwaka 1992, kwa hiyo hakutakuwa kuna ndege nyingine ambayo itakayotengenezwa kwa ajili ya kuireplace A3 Sentry AWACS iliyoharibiwa hapa na Iran. Na tunajua sasa hivi Marekani wana hizi ndege 15 ukitoa hii iliyopigwa na Iran sababu iko kwenye hali mbaya sana, labda wakauze scraper. Hii drone ya Iran ilifanikiwa kuipiga hii ndege kwenye sehemu ambayo ni sehemu dhaifu kwenye hii ndege. Hapa juu kwenye rada yake utaona picha ambayo ilipigwa, ambayo hii picha ilifanikiwa kuvuja ikionyesha kabisa rada hii ndege iko pembeni, yani iko chini. Kwa inamaanisha kwamba hii drone imefanikiwa kulenga ile sehemu ambapo ukipiga hii ndege basi haina kazi tena. Sasa tunajua mwanzo wa vita Marekani walikuwa wameleta hizi ndege 6 hapa Middle East na sasa zimebaki 5 tu. Hii inamaanisha kuna magap tayari yataanza kujitokeza kwenye utoaji wa taarifa za mashambulizi, na matokeo yake wanajeshi wengi wa Marekani wanaweza wakauliwa kwenye hii vita, au hata asset za Marekani, asset muhimu kama hizi ndege ambazo zipo kwenye airbase zitaanza kushambuliwa ovyo ovyo, sababu hizi ndio ndege ambazo huwa zinapaa na kutoa taarifa mapema kwamba kama kuna ndege za Iran zimeanza kupaa zinataka kwenda kufanya mashambulizi, au hata makombora ya ballistic yanafyatuliwa. Hizi ndio ndege ambazo zinatoa warning ile ya kwanza, ndio maana zinaitwa early warning aircraft. Yani kazi yake ni kutoa ile taarifa ya kwanza kuwaonya watu, labda kama wanajeshi wa Marekani waende kwenye bunkers, waingie ndani ya mandaki wajifiche. Sasa kama hii ndege tayari imeondolewa kwenye uwanja wa vita, magap kama haya yataanza kujitokeza. Tunajua Marekani wana program ya kutengeneza ndege zingine mpya kama hizi. Kuna ndege kwa jina la E7 Wedgetail, lakini bei yake ndio imekuwa mkasi sana. Hii ndege Marekani anataka kuinunua kwa dola zaidi ya milioni 700. Kwa hiyo ndio maana wengine wanasema ya hatutaki kununua hizi ndege, wanataka kusubiria ndege generation ya 6, ndege kama F-47. Wanaamini zitakuwa na uwezo wa kufanya hii kazi ya early warning, sababu zitakuwa zinatumia rada yenye nguvu zaidi ili kuona umbali mrefu kwenye uwanja wa vita. Sasa bado hawajajulikana, je, watanunua hizi E7 ambao Boeing wanataka kuwauzia au wanasubiri hizi ndege za generation ya 6? Kwa hiyo ni kusema kwamba hii ndege ambayo imeharibiwa hapa haitakuwa replaced kwa miaka hivi karibuni. Ndege zingine zilizopigwa kwenye hili shambulizi la Iran ni ndege kwa jina la KC-135, na hizi ndege zilizoharibiwa hapa ni karibu 5. Moja ilipigwa ambao tayari ilikuwa imebeba mafuta na ndio iliyokuwa inawaka moto kipindi hizi picha zinapigwa. Sasa hizi ndege ni tankers, yani ni ndege ambazo zinabeba mafuta kwa ajili ya kujazia mafuta ndege zingine huku zikiwa angani. Kwa mfano jeti zinazopigana hii vita kwenye uwanja wa vita ni muhimu sana kuwa na ule uwezo wa kujazia mafuta huku zikiwa angani kuliko kwenda kutua tena zijaziwe mafuta ndo ziende vitani. Sasa kwenye uwanja wa vita tunajua Iran ni nchi kubwa sana, ni nchi ambayo ni mara mbili ya Iraq. Kwa hiyo hizi jeti za kivita za Marekani zinaweza zisifike kwenye target yake bila kujaziwa mafuta angani. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa hizi jet kuendelea kujaziwa mafuta ili kulenga target. Kwa Kufika kwenye maeneo yake ambazo zinatakiwa kulenga target. Sasa tunajua Marekani wana hizi ndege karibia 400, yani nyingi sana, na wao ndo wanaongoza duniani kuwa na refueling aircraft nyingi sana, sababu wanaamini kwenye air power. Lakini tatizo ni kwamba hizi ndege na zenyewe za KC-135 haziko kwenye production, japokuwa sasa hivi Boeing wanatengeneza ndege nyingine kwa jina la KC-46 Pegasus kwa ajili ya kureplace hizi ndege za KC-135 ambao hizi ni ndege za zamani. Kwa hiyo hata hizi ndege ambazo Iran wamefanikiwa kuziharibu hapa, sawa ni hasara, lakini Air Force wanaweza kuzireplace hivi karibuni. Na kuna nyingine ilianguka ndani ya Iraq. Kwa hiyo ni kusema kwamba sasa hivi Marekani wamepoteza hizi ndege za KC-135 karibia sita. Sasa watu baada ya kuliona hili shambulizi walikasirika sana, wanasema Marekani wamedharau adui yao, wanawezaje kuacha hizi ndege zikiwa zimepakiwa hapa tena karibu karibu, alafu mchana kweupe? Hawajajifunza kitu kwenye vita ya Ukraine na Urusi, jinsi Ukraine walivyofanya misheni yao kwa jina la Operation Spiderweb na kufanikiwa kulipua ndege nyingi za Russia. Yani kweli ni kama Marekani hawajajifunza kitu hapa. Lakini hii ni kwa jeshi la Marekani linalohusika na Middle East, yani CENTCOM, ndio na haya matatizo, wamewadharau madui wao. Lakini kwa jeshi la Marekani ambao lipo Pacific, hawa ni wana Indo-PACOM, wao kwa kuwa wanajua ndio watakuwa wa kwanza kupigana na China kama vita kati ya Marekani na China ikitokea, wao ndio watakuwa wa kwanza kupigana hii vita na China. Wanajua China atakuwa ni adui mwenye uwezo mkubwa, kwa hiyo ndio maana wameamua kutumia doctrine kwa jina la ACE, yani Agile Combat Employment. Hii ni doctrine ya kutokuamini katika airbase kubwa kupaki ndege zako kwa muda mrefu, sababu makombora ya masafa marefu ya China yatakuwa yanaziharibu hizi ndege kila mara. Kwa hiyo ili kuzuia hilo, ndio maana wakaja na hii doctrine ya S. Hii doctrine ya S inataka hizi ndege ziwe zinasambaa na kubadilisha location kila muda, yani utazikuta kwenye airport ya kiraia, mara zimetua barabarani kwenye barabara ya lami. Hii ni kwa zile ndege ndogo kama jet, zinatakiwa ziwe na uwezo wa kutua barabarani na kufanyiwa maintenance, kuwekewa makombora, lakini pia hata kubadilisha rubani. Haya yote yanafanyika barabarani, alafu hii ndege inapaa kwenda tena kwenye mission kufanya mashambulizi. Sasa kwenye eneo kama Pacific huwa kuna visiwa vidogo vidogo, hivyo ndo Marekani wanataka kuweza kuvitumia kutengeneza airbase ndogo ndogo ambapo hizi ndege zitakuwa zinatua hapo, na kila baada ya muda kidogo tu hizi ndege zinaondoka kwenda kwenye airbase nyingine. Lengo ni kumchanganya adui. Yani hii strategy lengo lake ni kumfanya adui awe na target nyingi sana za kushambulia, na atalazimika kutumia idadi kubwa ya makombora yake kulenga hizi target, sababu ndege moja inatokea kwenye airbase moja alafu baada ya muda inaondoka. Unatakiwa una uwezo wa kushambulia ile airbase ambayo hii ndege ilikuwepo, lakini pia kushambulia ile airbase ambayo hii ndege itaenda, na unakuta ipo ndege moja au ndege mbili, zingine ziko kwenye airbase nyingine ambayo huwezi ukazilenga. Kwa hiyo na complicate ile targeting ambayo adui anataka kuifanya, na itamfanya atumie idadi kubwa ya makombora mengi kushambulia target nyingi. Kwa hiyo kwenye hii doctrine ya S hauwezi ukakuta Marekani wamepaki hizi ndege nyingi kwenye sehemu moja ambayo inakuwa rahisi kuweza kuzishambulia. Na hata hizi KC-135 hapa, moja inaonekana ndio ilishambuliwa, alafu moto ukaruka kwenye hizi zingine. Kwa ndio maana kwenye picha za satellite tunaona hizi zingine zinatoa moshi, ni kwa sababu hizi ndege zilikuwa zimepakiwa karibu karibu. Sasa hiki ni kitu ambacho kwenye Ace Combat hakitakiwi. Lakini kitu cha ajabu tunaona wanajeshi ambao wako Pacific wana train kwa kutumia hii doctrine, lakini hawa Middle East ya wao wamerelax, wanamdharau adui yao ambao ni Iran, na matokeo yake ndo haya ambayo tunayaona hapa hivi. Ingekuwa ni muhimu sana kwa hawa CENTCOM kuanza kupractice hii doctrine kwenye uwanja wa vita halisi, kuona hii doctrine ina shida gani. Je, inaweza ikatumika? Tumeona Ukraine wanatumia doctrine kama hii, lakini tofauti kati ya Ukraine na Marekani, Ukraine wana air force ndogo, kwa hiyo uwezo wa kumove hizi jeti zao haraka haraka huo uwezo wanao, lakini kwa Marekani ya ni ngumu sana, sababu wana jeti nyingi, lakini pia hizi ndege zao kubwa ambazo zina support Air Force operation zao kwenye uwanja wa vita ni nyingi sana. Kwa hiyo uwezo wa kuzimove haraka haraka kwenye hii Ace Combat Doctrine unaweza usio na ufanisi mkubwa. Kwa hiyo ingekuwa ni muhimu sana kwa hawa CENTCOM kuanza kupractice hii njia au hii doctrine ya namna gani ya kupigana vita na kuona ina tatizo gani. Okay, na hizi picha za satellite ambazo nilikuwa nakuonyesha hapa ni picha kutoka China. Makampuni ya China ndio yameamua kuposti hizi picha. Tunajua makampuni ya satellite ya Marekani yenyewe yameambiwa Kuposti hizi picha mpaka siku 14 zipite, yani mpaka wiki 2 zipite ndo waweze kuposti hizi picha. Sababu wametoa ni sababu ya usalama, sababu ukitoa hizi picha haraka haraka Iran anaweza akaona ya kumbe haya makombora ya kufanikiwa kulenga target yangu vizuri, natakiwa ni adjust kidogo location ili niweze kupiga hizi target kwa uhakika. Yani ni kama ukiposti hizi picha haraka haraka ni kama utakuwa umewasaidia Iran kufanya battle damage assessment ili kujua next time walenge wapi ili waweze kuzipata hizi target. Kwa hiyo ndio maana makampuni ya Marekani yameambiwa kuposti hizi picha hadi siku 7, hadi siku 14 zipite. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kimekuwa kigumu sana kwenye kufanya analysis ya hivi vitu, kujua Iran wanapiga nini na wamefanikiwa kulenga kitu gani hapa. Kwa hiyo ndio maana watu wananiuliza, "Max, kwa nini hujafanya analysis ya mashambulizi yaliyopita?" Ni kwa sababu picha za satellite tulikuwa tujapata, lakini sasa hivi tumepata picha nyingi za satellite kutoka kwa haya makampuni ya Marekani, sababu siku 14 tayari zimeshapita. Kwa hiyo video inayokuja itakuwa ni video assessment ya jinsi gani Iran au ni target gani Iran walikuwa wanafanikiwa kulenga kwenye haya mashambulizi yao waliokuwa wanafanya. Na kuhusu Israel, Israel ndo hawataki kabisa kutoa picha zozote za satellite. Wameambia makampuni yote yale duniani yasitoe picha zao. Ya, wana hiyo haki ya kufanya. Lakini hiki kitu kina complicate analysis zetu ambao tunafanya, watu ambao tunataka kwenda na fact na sio tu maneno ya kuambiwa na watu mtandaoni. Okay, asante sana kuangalia hii video. Jina langu ni Jmax the ATG. Bye bye.